Ukitaka tuelewane, toka hapa katafute hela kama wanaume wenzako, sio unakaa hapa na kulialia tu.
Kwa hiyo Hawa, hukuwahi kunipenda hata siku moja, ulipenda tu pesa zangu. Okay, naenda kuzitafuta, lakini hata nikizipata siwezi nikarudi tena kwako. E Mungu nisaidie, maana nimekuja katika huu mji, mimi ni mgeni, sijui pa kuanzia pa kumalizia.
Ndugu yangu, mbona asubuhi asubuhi upo kwenye mageti ya watu?
Nimwambie au nisimwambie? Ngoja nimwambie. Naitwa Sovoka, nimetokea kijiji kimoja kinaitwa Uliope. Nimekuja huku Dar es Salaam baada ya mwanamke niliyekuwa naishi naye kunifukuza. Mimi nilikuwa naishi katika nyumba ya mwanamke wangu, lakini baada ya miezi mitatu kupita akaniona kama mzigo, akaamua kunifukuza. Ndo nipo hapa, sina pa kuanzia wala pa kumalizia.
Basi inuka, twende tukakae wote magetoni.
Oya wewe, uko wapi kwani? Uko wapi?
Mbona mabegi hivi wani wani? What's happened?
Kwa majina naitwa Sovoka, nimetoka kwenye kijiji chetu huko, nimekuja hapa Dar es Salaam baada ya mwanamke wangu kuniambia nikatafute pesa, na kwa kipindi kile nilikuwa sina mtaji wowote, sina plani yoyote ya biashara. Nilikuwa tunaishi kwake na nikajua daima itakuwa hivyo, lakini sikujua kama maisha yanabadilika. Kuna muda unafika mtu unahitajika ujitegemee mwenyewe.
Pole sana. Tena pole. Ila labda nikwambie tu. Karibu town, hapa ndo town. Afu mimi ndo mwenye town. Ukitaka kulala mageto yapo mengi, na ukitaka kula vipo vingi vya kula. Nifuate mimi.
Kwa hiyo kaka, hii yote ni nyumba yako?
Eh, ni ya kwangu.
Umejitahidi. Basi tuingie ndani ukanipe hata maji.
Sawa, nipe dakika moja. Dakika moja.
Halo. Leo kuna boya kashajichanganya. Saa 7 usiku njoeni.
Ina maana mpaka huyu jamaa alionisaidia ni mtu mbaya.
Pande. Mtu wenyewe ndio huyo hapa. Kaniibia milioni 10. Nimemkaribisha nyumbani kwa moyo huu mmoja, lakini kaniibia milioni 10.
Wewe ongea na mamako, mwambie aje kituo cha Simbagulu kwa maelezo zaidi. Wewe utaongozana na sisi mpaka kituoni.